Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Ninakushukuru mpendwa kwa muda wako na kushukuru kwa namna ulivyochagua, kulikuwa chaguo nzuri sana la kusikiliza vipindi hivi. Na kukaribisha katika kipindi hiki. Ni vipindi ambavyo Mwenyezi Mungu amependa katika nyakati hizi mwende kupata ule ukweli ambao ulikuwa umefichwa kitambo, ukweli ambao walioujua waliuficha. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye amepanga kila kitu ambacho mwanadamu anaweza akaficha, lakini yeye akipenda kutoa basi anatoa na hakuna wa kumuuliza kwa nini ilikuwa imefichwa. Kwa hiyo ndio maana namshukuru tu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, kwa sababu ni yeye ndiye aliye mwema. Hakuna mwema hapa ulimwenguni, ni yeye tu peke yake aliye mwema, mpendwa wasikilizaji. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu wetu alivyo. Ninamshukuru kwa sababu ukuu wake ni mkubwa mno. Namshukuru maana hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kumuona wala kumsikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo alio nao, na kwa ajili ya muda huu nasema asante na shukurani kubwa tele, maana wa kuabudiwa, sifa na utukufu ni zake siku zote. Wapendwa, siku ya leo kama gisi unavyoangalia mada yetu kwa siku ya leo inahusu malaika. Leo tutaongelea malaika, na tumeshawahi kuongelea malaika, lakini hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya malaika mwenyewe, aiza malaika wenyewe. Kwa hiyo kwa mujibu wake maandiko, aiza wa maandiko, tutaenda kugundua na kuonyesha kweli kweli kwamba malaika wanayo jinsia. Hiyo ndio mada ya siku ya leo kuhusiana kwamba malaika wanayo jinsia. Yaani hapa sio swali bali ni kithibitisho. Na tutaenda pia kuthibitisha ndani ya maandiko, sio kuongea tu, lakini ndani ya maandiko. Maana katika mafundisho yote ambayo unaendelea kusikiliza kutoka kwangu, natoa kila wakati vithibitisho ndani ya maandiko. Na hivyo ndivyo ilivyo, maana bila hivyo wengi hawawezi wakakubali haya tunayoyaongea. Unapochunguza zaidi sana mada zangu aidha vipindi ambavyo vimepita, nimeshawahi kugusia zaidi sana kwamba malaika walikuja kutembea na wanawake weusi wakazaa nao wana. Lakini walio wengi wanabisha na walio wengi wanasema kwamba haiwezekani, malaika hawawezi wakazaa na wanawake kwa sababu hawana jinsia yoyote. Ninaposema jinsia, si mnaelewa? Sasa watazaa namna gani? Nao hawana chochote kile. Lakini mimi nilithibitisha haya, na pia ndani ya maandiko tulienda kuthibitisha na tukaangalia pamoja na ninyi, na tutaenda tena kuchunguza tena ili mwende kujua kwa mara nyingine, maana watu wanaendelea kuongea, watu wanaendelea kuuliza, kusema hilo na kupenda kubisha yale ninayoyaongea kwamba malaika walifanya hivyo. Sasa kitu gani ambacho kinasababisha nyinyi mnakataa kwamba malaika hawakufanya? Na maandiko kwanza yako wazi mbele zenu. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza tena kwa mara nyingine, ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vyema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kitabu hicho cha Mithali tena ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Pia Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mambo msiyoyajua kwenye kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji, ni kuhusiana na malaika ambao wanazo jinsia, aidha wana jinsia. Walio wengi wanafundisha na kusema kwamba malaika si wanawake wala wanaume, yaani hawana jinsia yoyote ile. Lakini tutaenda kuonyesha kweli kweli kwamba hilo wanaloliongea na wanavyofundisha sio kweli. Kweli ndio hii ambayo utaenda tena kusikia kwa siku ya leo. Na wengine wanasema wanachukua kitabu cha Luka, wanachukua kitabu cha Mathayo, ambapo Kristo aliposema kwamba katika kipindi cha mwisho kwa wale ambao watakaookolewa hawataoana tena, yaani watakuwa kama vile kaka na dada. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ikiwa watu watakuwa kama vile kaka na dada, ina maana kwamba hata jinsia watu hawawezi kuwa nazo, kwa sababu ikiwa ni jinsia na wenyewe hamtazaa, kwa nini uwe na jinsia? Sasa swali ambayo yuko hapa ni kujiuliza, je, wakati watu watakapofufuka, je, watafufuka na viungo vingine vitabaki kwa sababu hivi havina umuhimu? Je, ndivyo itakavyokuwa? Na ufufuo utakuwa namna gani, wapendwa? Wapendwa, nyinyi ambao msiojua ufufuo utakuwa namna gani, Ujue kwamba mwanadamu yeye ameundwa na vitu hivi vitatu. Kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Hivi vitu vitatu ndivyo vinavyomuumba, aidha vinavyomuunda mtu ambaye unayemuona hapa. Na kitu unaponiangalia tayari unachokiona ni mwili wangu. Lakini ujue kwamba ndani yangu mimi ninayo nafsi pia, ndani yangu mimi ninayo roho. Sasa huu ndio tofauti ambao upo, maana walio wengi na wale wanaojiita wachungaji na wengine wanaojiita Wakristo wanasema kwamba wao wako na Roho Mtakatifu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya roho ambayo iko ndani ya mtu, ambayo yumo ndani ya mtu, na Roho Mtakatifu. Maana kitu kuwa na roho, kila mtu anaye roho. Sijasema Roho Mtakatifu. Yaani kila mtu ana roho. Na roho, kwa nini roho? Sio mada, lakini acha nigusi kidogo. Kwa nini roho? Mwenyezi Mungu aliweka roho kwa ajili, ni kama vile ndio tuseme ndio kitu ambacho kinasababisha sisi kuwa na uhusiano hata kidogo na Mwenyezi Mungu. Maana bila roho kuwepo ndani ya mwanadamu, mwanadamu angekuwa akifanya kila kitu ambacho ni kiovu kuanzia mwanzo hadi mwisho bila hata kuwaza hata utu, hata kuwa na utu. Hawezi kuwa na bila roho. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu atapenda kuongea na sisi, anaongea kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye anakuja moja kwa moja kuingia na kuongea katika roho zetu ambazo ziko ndani. Sasa unyakuo utakuwa namna gani? Msifikiri unyakuo labda Mwenyezi Mungu ataenda kuumba tena miili mingine. Hapana, ni hii ambayo tuko nayo ndio Mwenyezi Mungu atakayoumba. Atakayo kumrazi, ambayo tutafufuka nayo. Ukifufuka sasa tofauti utakuwa namna gani? Maana kinachoonekana ni mwili huyu wa nyama, lakini wakati wa ufufuo yani kutakuwa tofauti. Kile ambacho ni cha juu kitenda ndani na cha ndani kitatoka juu. Kwa hiyo ule mwili ambao ni wa roho ndani utatoka nje, utaonekana ambao unang'aa, lakini huu wa ndani, huu ambao uko juu utakuwa ndani, lakini utakuwa ni mwili wako ambao ulikuwa nao tu. Yaani ufariki namna gani, uchinjwe, sijui uunguzwe, uripuliwe na vitu vingine, mwili wako utarudi kama jinsi ulivyokuwa, lakini utabadilishwa. Hicho ni kitu kingine ambacho napenda kueleza. Sasa ikiwa je, itakuwa hivi ufufuo ambao utafanyika, je, watu watafufuliwa wakiwa na jinsia zao kama jinsi walivyokuwa? Wakati Kristo anaposema katika kitabu cha Luka na Mathayo, wanaonyesha kwamba kweli kweli katika kipindi hicho cha mwisho watu hawatazaa tena, watu watakuwa kama vile kaka dada. Sasa itakuwa umuhimu ni upi sasa kuwa na hiyo jinsia? Hizo ndio swali ambazo nafikiri watu walio wengi wataenda kujiuliza. Na tunapothibitisha kitabu cha Luka sura yake 20 mstari wa 35 nasema, lakini wale ambao Mungu atawawezesha kushiriki ule wakati wa ufufuo hawataoa wala kuolewa. Ndivyo nilivyosema na ndivyo nilivyouliza zaidi sana. Sasa Mathayo pia 22:30 nasema, maana wafu watakapofufuka hawataoa wala kuolewa, watakuwa kama malaika mbinguni. Nasimama kwanza kwenye kituo halafu naingia ndani. Wanaposema kwamba watu watakapofufuka, aidha wafu watakapofufuka, watakuwa kama malaika mbinguni. Cha kwanza, mwanadamu unatakiwa kujua kwamba dunia ndio ya kwako, mbingu ni ya Mwenyezi Mungu, aidha tuseme Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, na viumbe vya kiroho tuseme hivyo. Kwa hiyo mwanadamu yeye hawezi akaishi mbinguni. Hicho cha kwanza mukijue. Maana hapa kuna wengine sijui, achana na mambo, sisi tutaenda kuishi mbinguni. Hata nikuambie kitu mpendwa msikilizaji, kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, ujue kwamba wakati Mwenyezi Mungu atakapotuma Kristo kuja kunyakua kanisa ni kwa sababu ya nini? Unyakuo utafanyika kwa ajili ya kutuepusha sisi na ile ghadhabu ambayo Mwenyezi Mungu atakayoitoa kwa wale ambao hawakulijua neno, kwa wale ambao hawakumtii. Ndio maana sisi tutanyakuliwa ili kwamba Mwenyezi Mungu ashushe ghadhabu, lakini haijamaanisha kwamba tukinyakuliwa ndipo tutakaa huko huko ambapo tumenyakuliwa. Hapana. Maana Mwenyezi Mungu amesema kwamba, na katika maandiko unaposoma vizuri anakuambia kutakuja mbingu mpya na dunia mpya. Kwa nini mbingu mpya na kwa nini dunia mpya? Ni kwa sababu wanadamu wanatakiwa kuishi katika dunia na viumbe vya kiroho vinatakiwa kuishi katika mbingu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wale wote wanaofikiri kwamba sijui sisi tutakuwa mbinguni, sijui tutaenda mbinguni, tutaishi milele na Bwana mbinguni, sio hivyo. Yaani mbingu tutapata mbingu ambayo ni mpya, kutakuwa mbingu mpya na kutakuwa dunia ambayo ni mpya, lakini wanakuambia ni dunia mpya. Na ndio maana utakuta kwamba wanasema Yerusalemu itashuka kutoka mbinguni. Itashuka wapi? Hapa tulipo.
Ingawa itakuwa hii dunia ambayo tunayo, lakini itakuwa dunia. Kwa hiyo mjue hicho. Na wakati tunaposema kwamba tutakuwa kama vile malaika, sio kwamba sisi wanadamu kipindi cha mwisho kwamba tutakuwa malaika. Wengine wanafikiri labda watakuwa malaika. No, wanapenda kuonyesha kwamba tutakuwa tunahisi kama vile malaika, lakini hatutakuwa malaika. Hapana. Hicho ndio kitu ambacho walipenda zaidi sana kuonyesha kwenye kitabu hicho cha Mathayo 22:30. Kwa hiyo wengine wanafikiri labda watakuwa malaika. Hapana. Mwanadamu atakuwa tu, atabaki tu mwanadamu, ingawa atabadilika na vingine, lakini hawezi, yani mwanadamu hawezi kuwa kama vile malaika. Hawezi hatuwezi tukalinganishwa na malaika. Malaika ni malaika tu, na sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu tu. Na kingine ambacho mtajua ni kwamba wakati Mwenyezi Mungu alipoumba, aliwaumba watu wawili tu. Sisi wengine ni matokeo ya kina Adamu na Eva. Mungu aliumba watu wawili, akawapatia uwezo sasa wa kuzahana, uwezo wa kuzahana ndio sisi tumeupata. Hiyo sio mada, nilipenda kugusia tu hicho. Nikupenda kuambia kwamba wapendwa, na nimethibitisha na kusema kwamba malaika wana jinsia na wana uwezo, wanaweza wakazaa. Wanaweza wakazaa. Walio wengi labda watafikiri labda na kufuru, aidha naongea mambo ambayo ni ajabu, aidha vingine. Hapana, ni nyinyi ndio mnaofikiria hivyo, lakini sivyo. Hapa tuko hapa kwa ajili ya kuongea ukweli. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2 inasema hivi: watoto wa kiume wa Mungu waliwaona hao wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda kuwa wake zao. Nasimama. Kama jinsi nilivyosema, walio wengi wanasoma hapa, wanasoma ili andiko la Mwanzo 6:2 na wanasema kwamba wanapoongea wana wa Mungu kwamba sio malaika zake Mwenyezi Mungu. Aidha sio malaika ambao walishuka na shetani. Hapana. Wanasema kwamba wana wa Mungu ni uzao wa Seti ambao ulienda kuoa uzao wa Kaini. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba ni uzao wa Seti ambao ulienda kuoa uzao wa Kaini? Wapi hilo jambo limeandikwa? Na hayo yote ndio mafikra. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba kabla ya haya mambo yote hayajakuwepo, malaika walikuwa wakichukua miili ya watu, wanakuja kutembea, wanarudi. Someni hata maandiko kuhusiana na Abrahamu ambaye aliwapokea watu watatu ambao walikuwa ni malaika. Alitumika chakula, wakala, wakamwambia kwamba Sara atazaa baada ya mwaka nafikiri. Haya yote waliongea na wakarudi. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha awali. Kipindi cha awali hata demon, mapepo yalikuwa na mihili, yalikuwa yanatembea, yanaonekana, ndio hiyo. Na ndio maana watu walio wengi wakati huu wanachora visanamu, wanachora sijui hii ni demon. Unajiuliza walijua hili jambo kama liko hivi wakati gani? Ni mambo ambayo yalipita awali, yalikuwa yanaonekana, watu wanajua, waliochora wanachora, walioona waliyaona. Na ndio maana mnaona mambo yaliyo mengi, yaliyo ya kutosha zaidi sana. Wengi wanafikiri kama vile ni mzaa, wanapoangalia wamechora. Kwa nini wamefanya hivi? Kwa nini wameitoa wapi hiyo picha? Kwa hiyo wanaposoma kwamba wana wa Mungu waliposhuka, wanakataa na kusema kwamba nyinyi mlio wengi mnakataa kwamba hapana, hao kwa malaika wa shetani hawawezi wakazaa, kwa sababu wengine wanasema kwamba si wanaume, kwa sababu malaika si wanaume, si wanawake. Yaani ni hivyo hivyo, sijui mtawaita wa namna gani. Kwa hiyo wanasema kwamba huu ni uzao wa Seti ambao ulienda kuzaa na uzao wa Kaini. Ndio wana wa Mungu waliona kwamba wasichana wa watu walikuwa wameshaendelea kuongezeka katika dunia, ndio wakashuka, wakajichagulia, wakashuka. Lakini napenda kuambia na kuwaonyesha kwamba katika maandiko, wapendwa, msijidanganye. Ni malaika za kishetani ambao walishuka, na tutaenda kudhibitisha zaidi sana katika maandiko mengine. Unaona? Kwa hiyo kitabu za tafsiri ya Kifaransa Bible Parole de Vie Genèse 6:2 inasema les habitants du ciel voient que ces filles sont belles et ils choisissent leurs femmes parmi elles. Hapo wanasema kwamba les habitants du ciel maana yake ni wakazi wa mbinguni. Sasa nauliza, je, wanadamu wanakaa mbinguni? Wakazi wa mbinguni ni malaika zake Mwenyezi Mungu. Sasa ni viumbe vya kiroho. Ndio nao wanaokaa mbinguni. Sisi ni wa duniani tu. Kama jinsi nilivyoanza mwanzo kuongea. Kwa hiyo inathibitisha kwamba kuonyesha kwamba wale watu wanaofikiri kwamba wana wa Mungu kwamba ni kizazi cha Seti, hapana, sio hivyo. Sio jinsi mlivyofunzwa au mnavyofikiria, hapana.
Walikuwa ni malaika zake shetani. Ninaposema malaika zake shetani, sio kwamba malaika anao wa shetani, anao malaika zake, lakini ni wale malaika ambao walioanguka pamoja na shetani, ambao waliokuwa wa mlengo wake, waliokuwa pamoja na yeye huko mbinguni, wakashuka naye. Maana malaika zote ni wake Mwenyezi Mungu, ni Mungu aliyeumba. Lakini ikiwa waliasi, haijamaanisha kwamba shetani ndio aliwaumba. Ni Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo hicho kinatakiwa kwanza kueleweka. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hawa ni malaika, walikuwa ni malaika tu, wasiwadanganye. Hata kwenye tafsiri hii nyingine, Bible di Rabbinate Francis Zadonka, Genèse 6 inasema les fils de la race divine, maana yake ni wana wa jamii ya kiungu. Yaani ndio hao hao malaika ambao walishuka ili kuja kutembea na wanawake. Na udhibitisho tena wa haya mambo yote ambayo nimeongea, tunaenda tukaupata tena kwenye kitabu cha Yuda, Yuda sura yake ya kwanza mstari wa 6. Sasa Yuda na sura hiyo moja mstari wa 6 nasema, na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili, Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele, wahukumiwe siku ile kuu. Wapendwa, wanawaambia kwamba Yuda huyo 6 anasema kwamba wale malaika ambao hawakuridhika na cheo chao, malaika ambao ambao hawakuridhika na cheo chao ni wale malaika ambao walishuka pamoja naye shetani. Hawakuridhika pamoja na shetani mwenyewe, cheo ambacho alikuwa nacho aliona hapana, akistahili, akirizishi, acha mimi na mimi nijifanyanyishe naye Mwenyezi Mungu, katika Isaya 14:14. Tunashuka kwenye kitabu cha Yuda 1 mstari wa 7 sasa nasema, kumbukeni wapendwa, kumbukeni, sikilize vizuri. Kumbukeni pia Sodoma na Gomora na miji ya kando kando yake. Wenyeji wa wapi? Wa Sodoma na Gomora na miji ambayo yaliyokuwa kando kando ya Sodoma na Gomora. Wenyeji wake walifanya kama wale malaika walifanya uzinzi. Narudilia, wenyeji wake walifanya kama wale malaika. Kuna mkato. Walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume cha maumbile. Wanani waliofanya hivyo? Wanasema kwamba ni wakazi wa Sodoma na Gomora na miji ambayo iliyokuwa kando kando ya miji hiyo miwili. Walifanya mambo yaliyo kinyume cha maumbile, yani walifanya mambo ya ushoga, mambo ambayo hayastahili. Walifanya namna gani? Walifanya kama gisi wale malaika walivyofanya. Na wale malaika walifanya kitu gani? Malaika wakakuja kutembea na wanawake hapa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 2, wakatembea na wanyama porini, wakatembea na wanyama majini, kukakuja aina zingine ya manyama. Na ndio maana katika bahari, sijui bahari za namna gani, nikasema mnaona mamba mtu, jiulizeni mamba mtu imetoka wapi? Mwenyezi Mungu hakuumba mamba mtu, hapana. Lakini ni matokeo ya yale ambayo malaika wa shetani walivyoyafanya. Wakaenda kutembea na wanyama majini, wale wanyama ambao wanaitwa ni mamifere, wale ambao wananyonyesha, wakazaa aina hizo. Porini pia wakaenda kuzaa na wanyama wengine. Ndio mkaanza kuona mambo ya manyani na mambo mengine. Kipindi kimesha toka, nyote mnaweza mkaangalia. Ndivyo mambo yalivyokuwa, na walifanya mambo ya ajabu. Wengine wakaanza kutembea na wanawake hivyo hivyo, na wengine wakatembea na wanaume. Yaani mambo ya ushoga ikiwa yalianza ya mwanaume na mwanaume, abomination, kufuru moja ya ajabu yalianza kwa sababu ya malaika wa shetani ambao walishuka, ndio walioleta hayo mambo yote. Hicho mnatakiwa kukielewa na kukijua. Kwa hiyo narudilia Yuda 1:7, kumbukeni pia Sodoma na Gomora na miji ya kando kando yake, wenyeji wake walifanya kama wale malaika. Sasa hao wenyeji walifanya namna gani? Walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume kama wale malaika. Walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume cha maumbile kama wale malaika. Wakapewa hukumu ya moto wa milele iwe onyo kwa watu wote. Maana tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alichukua wale malaika, maana sio wote ambao walishuka na shetani, maana baada ya shetani kuanguka akashuka tena. Kuna wengine ambao walishuka hadi chini kuja kutembea na wanawake na kufanya mambo mengine ambayo yako kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu akachukua malaika amewafunga. Sio kwamba wako katika moto nini, hapana, lakini tutaenda kugusia hapo baadaye.
Sasa malaika ambao tumekuja kuona ni malaika wa wapi? Ni wale malaika waliofanya uzinzi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2. Ndio hao ambao wanaongelewa katika Yuda sura ya 1 mstari wa 7. Ni kupenda kudhibitisha yale niliyoyaongea, kuwaonyesha kwamba kweli kweli malaika wana jinsia, wanaweza wakazaa. Na kwa nini? Tutaenda kuonyesha. Kwa hiyo wale watu wote wanaokuja kufundisha kwamba malaika hawana jinsia na kwamba hawawezi kuzaa, aidha hawawezi kutembea na wanawake, kwa hiyo itakuwa tu ni uzao wa Seti ambao ulienda kuzaa sijui na uzao wa Kaini. Hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hawajui kusoma. Ni kupenda kuonyesha kwamba hawajui kusoma. Na ikiwa hawajui kusoma, basi wangekaa kimya, wanyamaze na waachie wale watu ambao wanaojua kusoma wawasomee ili wapate kuelewa. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kitabu cha Petro wa pili sura yake ya 2 mstari wa 4 inasema hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Ni hao hao malaika ambao tumeongelea waliokuja kufanya mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu amewafunga. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amewafunga, amewafunga katika shimo ambao wanaita mkifaransa abime. Hilo shimo hamuna moto hapana, lakini wanakuambia kwamba humo shimoni yani kuna giza kuu. Na kwa sababu tayari hao malaika walikuwa wameshapoteza mwangaza, aidha utukufu wao, sasa wanateseka kwa sababu ya hiyo giza. Yaani hayo ndio mateso ambayo wanapata. Sio kwamba wanateswa kwa sababu ya moto, kwa maana hakuna moto hapo, bali kuna giza kuu. Hiyo giza ndiyo inayowasumbua zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu amewachunga hapo ili ifike wakati wa hukumu, na wakati ambapo hukumu itakapofanyika, basi hapo sasa ndipo watakapohukumiwa. Tafsiri ya habari njema inasema, Petro wa pili 2:4, malaika walipotenda dhambi, Mungu hakuwahurumia, bali aliwatupa katika moto wa jehanamu ambako wamefungwa wakingojea siku ya hukumu. Nilipenda kuchukua hii kwa sababu ndio haya mafundisho ambayo yanakuja kusema kwamba watu wakifariki wanaenda, sijui umefariki katika dhambi, kwamba unaenda kuungua, unaanza kuungua. Kipindi kimesha pita, unaweza ukaangalia. Napenda kuambia kwamba ninyi nyote ndugu zangu mnaoangalia video hii, haijalishi uko wa dini gani unapopatikana, haijalishi wewe ni wa dini gani. Nikupenda kuomba kwamba ninyi mnaoamini mafundisho ya jehanamu, kama jinsi wanavyokuja kuwafundisha hao wachungaji wenu wanaojiita kwamba ni wachungaji, kwamba ni sehemu ya mateso, kwamba kuna moto wa ajabu, kwamba kuna watu ambao wanafungwa minyororo, wengine wanalia baba niokoe, tukaona Michael Jackson wanalia na mambo mengine. Maandiko yanakuja kuwaambia na kuwaonyesha kwamba kama gisi kipindi kimeshapita, jehanamu sio kama mlivyofunzwa na sio kama mnavyoendelea kufunzwa hata wakati huu. Gisi mlivyofunzwa kuhusiana na jehanamu sivyo, waliwafunza vibaya. Unapokumbuka vizuri, tumesoma hapo juu kwamba malaika wamefungwa jehanamu katika giza kuu, katika giza kuu, na watahukumiwa siku ya mwisho. Ndivyo tulivyosema. Sasa ikiwa nyinyi mnasema kwamba jehanamu kuna waka moto, sasa kwa nini hao? Ina maana ni moto wa namna gani? Ni moto mweusi? Ni moto wa namna gani? Maana malaika hao wamefungwa katika giza, wako katika giza kuu. Na nyinyi hapa tumesoma kwenye tafsiri ya habari njema inasema malaika walipotenda dhambi Mungu hakuwahurumia, bali aliwatupa katika moto wa jehanamu ambako wamefungwa wakingojea siku ya ile ya hukumu. Na kwenye Biblia ingine, tafsiri nyingine tumesoma, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Nikupenda kuonyesha kwamba ingekuwa kwamba jehanamu kuna moto kwanza, hata giza halingelionekana, maana kungekuwa kuna waka tu. Kwa sababu moto unapowasha moto lazima hakutakuwa giza, ni moto ambao unawaka, si unawasha watu, si ndio? Hivyo ndivyo ingelikuwa. Sasa mnaweza mkasema kwamba jehanamu ni sehemu ya mateso namna gani? Kwamba kuna moto wakati ni giza tupu ambalo hao malaika waliotenda dhambi wanawekwa. Sasa ikiwa jehanamu tena ni sehemu ya mateso, wapendwa, ambapo wasiomwamini Mwenyezi Mungu wanateswa kama gisi mnavyofundishwa, sasa kwa nini kuwepo tena hukumu ya mwisho? Ikiwa watu wamekufa katika dhambi, mnachukuliwa mnawekwa kwamba jehanamu, ndio tunasema séjour des morts, aza wengine wanasema kuzimu. Unakufa, mnaenda kuwekwa humo, mnaanza kuteswa, mnaanza kuteswa kwa sababu mmekufa katika dhambi. Sasa inafaa kitu gani tena kuwe hukumu? Kwa nini Kristo aje kuhukumu tena? Na tayari watu wameshaanza kuhukumiwa, wanaanza kuungua. Watolewe tena shimoni humo kwenye moto, wapelekwe tena hukumuni, tena warudishwe tena. Wapendwa, hivi kweli kweli imeruhusiwa zaidi sana ikiwa mtu anakosa, unaweza ukaanza kumtesa kwanza na hujamhukumu. Lazima kwanza umhukumu alafu utamtesa. Lakini najua kwamba barani Afrika kwetu nyumbani kuna nchi ambazo unaweza ukafungwa na kuteswa na haujahukumiwa hata kesi yako kusikilizwa haijasikilizwa, lakini unakaa humo na miaka miwili na mitatu unateseka humo. Na hivyo unashakiwa labda ulifanya kitendo fulani, lakini hakujakuwa udhibitisho wowote wa kusema kwamba ni wewe kweli kweli umefanya, lakini unaanza kutumikia kifungo kabla haujahukumiwa. Ndivyo mnavyofikiri kwamba Mwenyezi Mungu naye anafanya hivyo, kwamba anaanza kuhukumu, anaanza kwanza kutesa watu kabla ya kuwahukumu? Hapana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wanasubiriwa humo hadi ile siku ya hukumu. Maana hakuna mtu ambaye anaweza akateswa na ikiwa hajahukumiwa. Lazima kwanza uhukumiwe kwanza, alafu ndio mateso yatakuwepo. Nafikiri hicho kinaeleweka na sio vigumu kuelewa haya mambo. Mambo ya nani ya jehanamu na sijui watu wanakufa wanaanza kutesa. No, sio hivyo. Hakuna hata mmoja kuanzia mzee wetu moto hadi muda huu ambao tunaongea, hakuna mtu ambaye anayeteswa kuzimu. Haiza sijui kama ndio jehanamu, hata umoja, na hakuna moto. Tunajua kwamba kweli kweli hukumu ipo. Tena ya kutisha, nasema kila wakati, hukumu ipo. Lakini sio kama gizi mnavyosema kwa muda huu kwamba watu wanaanza kuteseka. Hukumu Kristo hajaja, yeye ndiye atakayehukumu. Na baada ya hukumu, hapo sasa ndio mateso yataingia kwa wale ambao wamehukumiwa, si ndio? Ndicho kitu ambacho ni muhimu kukielewa. Kwa hiyo sio vizuri kuwaogopesha watu. Sio vizuri kuwaogopesha watu ili mupate pesa zenu, watu waanze kutetemeka, wakimbie kutoka hii dini waingie kwenye dini nyingine, kwa sababu waendelee kuogopa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba malaika wana jinsia. Na kitu ambacho mtatambua ni kwamba hakuna malaika mwanamke. Ingawa kwenye sijui kwenye makanisa zenu, waweza kwenye magazeti mnachorewa sijui wa malaika wanawake na wengine, hakuna malaika mwanamke, hakuwaki. Sio kwamba ni ubaguzi, na ndivyo Mungu alivyoona iwe hivyo. Na hakuna mtu wa kuswali kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona iwe hivyo. Kwa hiyo sijui kitu, hakuna mjadala. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu alivyopanga. Malaika wote ni wanaume, hakuna mwanamke. Kwa hiyo hicho kieleweke. Sasa kwa hiyo ndugu zangu nyote ambao mnaoamini mafundisho haya, napenda kuwapatia moyo kusema kwamba msidanganywe na mtu. Msidanganywe na hao wanaojiita, nasema wanaojiita wachungaji, maana sio wachungaji.
Msidanganywe na hao wanaojiita kwamba ni waprofeti, kwamba ni manabii. Si manabii, wasikudanganye wanaokuja na mambo yao ya nani ya kutabiri. Msijisumbue na hao wote ambao wanaosema maneno ambayo ni mabaya zaidi sana kwa lengo la kupenda kuwazuia nyinyi msipate kulisikiliza neno la kweli la Mwenyezi Mungu. Msiwasikie, msiwape masikio yenu, muwaache kama jinsi walivyo. Hivi mnafikiri kwamba hao wachungaji wenu wanaweza kufurahia hivi? Hivi unafikiri kwamba wanafurahia hiki tunachokifanya hapa? Ingawa ni ukweli. Nao pia wako nyumbani wanatulia, wanapochukua muda wa kusikiliza mafundisho wanasema anachokiongea imani ni kweli. Lakini muulize kwa nini hiyo kweli haupendi kuambia waumini wako? Kwa sababu tayari ameshawaambia kweli ambayo alikuwa mnajua. Akisema kwamba hii niliyoongea si kweli, basi anaona kama labda atadharauliwa, sijui hatakuwa na heshima. Ongea ukweli tu. Ukweli huweka mtu huru. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo hao watu wanaopenda kuwakatiza tamaa, yani kuwakatiza kabisa msiendelee kusikiliza mafundisho ambayo ni mafundisho ya kweli halali ambayo hayana hitilafu. Wanawaambia kwamba mafundisho ninayoyatoa mimi yatawapeleka jehanamu, yatawapeleka kuzimu. Ni mafundisho ya kishetani, kwamba hayatawapeleka mahali popote, bali ni upotovu, kupoteza na kupoteza. Muambie hivi, waambieni hivi, hao wanaowaambia hivyo, muambie hivi, aza waambieni hivi. Hiyo jehanamu hiyo wanaowahubiria, waambie kwamba imani nasema na sio imani. Mwenyezi Mungu anapenda kuambia kupitia maandiko kwamba hiyo jehanamu wanaowahubiria ni uongo, sio kama gisi wanavyosema. Jehanamu haiko kama gisi wanavyowahubirieni nyinyi, ila tunajua kwamba hukumu ipo, lakini jehanamu wanaofundisha sio hiyo, sio hivyo. Wengine watafikiri kwamba labda mafundisho yangu kwamba labda yana makosa, labda sijui. Hapana, hakuna makosa ndani ya mafundisho haya. Ikiwa mnaona kuna wengine wanaweza fikiri kwamba kuna makosa, ni kwa sababu ni neno lenyewe linalofanya hao watu waamini hilo kwamba kuna makosa. Kwa nini? Kwa sababu tayari mumeshalishwa uongo, na ndio maana mtu akisema kweli inawachanganya. Na ndio maana mtafikiri kwamba mafundisho yanayotoka hapa kwamba ni uongo mtupu, kwa sababu mumelishwa chakula kingine. Ndio maana nimesema kwamba ili kula hiki chakula lazima utapike kwanza ulichokula ili umeze hiki. Lakini hauwezi ukavichanganya, maana vitakuumiza tumbo, itavimba. Lazima uharishe, lazima utapike, utoe yote ambayo ulikula yote, ili upate kula chakula ambacho ni kizuri tena ambacho kitakupatia afya. Sijui kama tuko kiroho, munielewe jinsi ninavyopenda kuonyesha. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba malaika wana jinsia na mwanadamu ni kopi ya viumbe vya kiroho. Mweusi ni kopi ya viumbe vya kiroho. Hicho kipindi nafikiri kimeshawahi kutokea. Twende kwenye tafsiri ya Kifaransa 2 Pierre 2:4, Bible des peuples. De fait, Dieu n'a pas épargné les anges qui avaient péché. Il les a jetés dans les sombres précipices de l'enfer en attendant le jour du jugement. Mkifaransa tafsiri nasema hivi: kwa kweli Mungu hakuokoa malaika ambao walitenda dhambi, akawatupa katika giza la kuzimu akingoja siku ya hukumu. Sasa wakingoja siku ya hukumu. Ni yale yale ambayo nimewaambia kwamba jehanamu sio kama gisi mnavyofikiria kwamba watu wanaungua, watu wanawashwa, sijui namna gani, wanafungwa minyororo huku na huku nini, baba niokoe, nisaidie, hey, kuja nikaona Yesu. Ndivyo anavyosema, naona Yesu mzungu amekuja akanionyesha kabisa, nikaona watu gisi wanavyolalamika, gisi watu wanavyolia, hey, tusaidie baba, tusaidie tutoke humu katika shimo, hey, moto unatunguza na vingine, na ce sont des fausses visions. Hayo ni maoni ambayo Ni mabaya, sio Kristo na sio maono ambayo ni ya kweli. Bible en français courant. En effet, Dieu n'a pas épargné les anges coupables, mais il les a jetés dans l'enfer où ils sont gardés enchaînés dans l'obscurité pour le jour du jugement. Hakika Mungu hakuachilia malaika walio na hatia, lakini akawatupa kuzimu ambapo wamewekwa kizuani, gizani kwa siku ya hukumu. Hiyo ndio tafsiri yenyewe. Mtu anatupwa motoni, anatolewa, anaenda kuhukumiwa sasa. Alafu tena anapelekwa wapi? Hukumu kwanza, alafu motoni. Hiyo ndio kitu ambacho kinaeleweka. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo malaika wapendwa, ni kumalizia, malaika wana jinsia, lakini hawana haja ya kuoa, hawana haja ya wanawake. Wana jinsia lakini hawana haja ya wanawake. Kwa sababu tunajua kwamba mwili una tamaa yake na roho ina tamaa yake. Kwa hiyo roho haiwezi katimiza tamaa za mwili. Yaani kila kitu kina tamaa zake. Mwili una tamaa yake ya mambo ya mwili, lakini roho haina tamaa hiyo. Ni roho ina mambo mengine ambayo inatamani. Kwa sababu yule anayetembea katika roho hawezi kufanya nini? Hawezi kuvutwa na tamaa ya mwili. Hawezi kutenda mambo ambayo ni ya kimwili. Sasa mnaweza mkajiuliza, sasa wale malaika ambao walishuka na shetani, walioanguka na shetani, sasa walivutwa namna gani ili kwenda kutembea na wanawake? Walivutwa kwa sababu walikuwa tayari, kwanza walikuwa tayari wamesha hasi. Maana unapokumbuka vizuri, Kristo alimwambia Petro, rudi nyuma, shetani ukikwazo kwako. Maana mawazo yako, maana mawazo ya shetani sio ni kama sio ya Mungu bali ni ya binadamu. Kwa sababu shetani wakati alipoanguka tayari alipoteza utukufu wake. Ingawa hawezi, ni kiumbe cha kiroho, lakini hapo hapo jinsi walivyopoteza moja kwa moja wakaingiwa na tamaa ya kimwili, ya mambo ya kimwili. Ndio maana walitamani, ndio maana waliona wakatamani, wakasema wow, wow, tushuke. Wakaenda kujichukulia kila mtu mwanamke, rangi zingine zikatokea. Kwa hiyo wapendwa, msiwe na woga na hao wote wanaofundisha katika dini mbalimbali, msiwe na woga. Hawana chochote wanachokichangia, hawana chochote wanachokileta kwenu. Maana kweli pekee katika wakati huu ni hii unaosikia muda huu kila wakati kutoka midomo yangu. Hakuna kweli ambayo kwa muda huu ambayo iko tofauti, ambayo kwa sababu kweli ni moja, hakuna kweli mbili au tatu, ni moja kweli. Lakini kweli ina vipengele. Kuna kweli ambayo una mwanzo wa kweli, katikati mwa kweli na mwisho wa kweli. Na baada ya kufika mwisho wa kweli unaingia kwenye hatua nyingine. Hicho kipindi kimeshawahi kutokea. Vipindi ni vingi tu ambavyo unaweza kuwa kila wakati tena unasikiliza vizuri, vinakuosha, vinakusaidia zaidi sana. Kwa hiyo kama jinsi ninavyosema, sio kwamba najidai aweza kuona ni Mungu, sio mimi, kwa sababu mimi sijui kitu chochote. Kwa sababu hii kweli ni kweli yake Mwenyezi Mungu ambaye anapenda nyinyi mupate kuijua. Hiyo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa swali lingine ambalo mtauliza, imani, ikiwa malaika kweli kweli wana jinsia na kwamba hawana haja ya kuoa aweza kuzaa na wanawake, kwa wale ambao wako ambao hawajaanguka, sijasema hao ambao walitembea. Sasa ikiwa wana jinsia na kwamba hiyo jinsia hawawezi wakazaa, hawana haja ya wanawake, sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amewaumba na hiyo jinsia? Ni ya kufanya kazi gani? Nafikiri kila mtu anaangalia namna gani nitajibu hii, lakini sina jibu kwa muda huu, bali Mwenyezi Mungu akipenda hiyo jibu Itakuja katika mafundisho mengine. Mungu atukuzwe tena.